Wewe dada wewe. Haya, nimekuja tuchambane live. Wewe nani? Ah, mteja.
Mteja wangu.
Haya, sema nimekuja tuchambane live.
Aya, unasemaje?
Wewe kwa nini tuchambe?
Unasemaje? Toa live yako.
Ah, sitaki. Kila mtu ana live yake.
Wewe kwa nini ende? Yaani kwa nini?
Kila ingia live.
Ah.
Kila mtu ana live yake. Leo tunapigana live, Jackie, tunapigana live.
Wewe sio kupigana. Hivyo ulichokiongea cha ukweli? Mimi niende airport.
Tulia. Umeangalia interview yote?
Ah, usiniingize live mimi.
Tulia.
Utaniipa, usiniingize live. Juma, tutapigana.
Ah, wewe umenichamba.
Niko serious.
Tupigane.
Wewe huwezi.
Kwanza wewe na Nicole.
Juma huwezi.
Wewe umeangalia kipindi chote?
Kipi?
Umeangalia kipindi chote?
Kipi?
Cha redio umeangalia au wale ambao wanachukua content za juu juu umeangalia?
Kipi? Aya, toa live yako.
Wewe unajenga ujengi? Niambie. Wewe una wateja siwachukui.
Toka live, kuna wateja wangu Juma. Ah, toka live yako.
Siwachukui. Twende nje tukapigane.
Juma, mimi nitakupasua.
Twende nje tukapigane.
Juma, mimi napigana kama mjusi.
Mimi hata ukiwa sincere lock.
Juma, wallahi nitakupasua.
Mama P wallahi nimekuja leo tupigane.
Alafu sio kwamba toka live.
Si mmemwona anataka toke live.
Usiniingizie wateja wangu live Juma.
Funga mlango.
Mimi napigana kama mjusi gafiri.
Kama nini? Kwa nini unitukane?
Ni kutokania wapi?
Kwa nini unitukane Jackie?
Toa live kwanza.
Kwanza umeangalia.
Toa live kwa wateja wangu tuongee.
Nakuja kukuonyesha linki ya kipindi chote.
Nionyeshe.
Ehe, sio kwa ungeniuliza kwanza. Juma kuna nini? Mbona hivi na hivi?
Nikuulize ili iweje?
Umechukua kipande kidogo.
Nikuulize ili iweje?
Jackie, wewe mshikaji wangu utakiwa niambie.
Sina ushikaji na mtu anayenifanyia unafiki.
Unafiki gani? Alafu wewe unasema una wakenzi kina nani? Kuna mwanamke mwenzio anaweza kunilipa mimi? Wana hela kunilipa mimi.
Nicole husika shangaza.
Ah, Nicole ndo kakushauri.
Unahusika nini?
Nicole ndo kakushauri.
Nicole anishauri mimi?
Na sefu yake kama bomba la nini la mvua.
Hawezi kumshauri bwana,
Nicole
Juu mnene chini mwembamba.
hawezi kumshauri.
Nicole ndo ibilisi. Mimi Jackie namjua Nicole ndo ibilisi.
jamani, Nicole mwenyewe.
Shepu kama bomba la mvua, juu mnene chini mwembamba. Ana lolote.
Jamani, subiri. Huyu nani?
Nicole,
Anaulizaje?
Wah, umeona Nicole?
Anaulizaje?
imekuwaje?
Sasa si ndio yeye mgombanishi?
Huyu nani? Kaulizaje?
Nicole imekuwa. Mimi sinamjua.
Kaulizaje?
Nicole mnafiki.
Yaani kaniona.
Ajui ndo anafanya kuuliza imekuwaje, imekuwaje?
Yaani kaniona nimeposti. Ananiuliza imekuwaje?
Sasa ndio nimekwambia basi imekuwa. Hey, swali zuri imekuwaje? Wonge forward tu. Imekuwaje ndugu yangu?
Yeye ndo kanifuadia.
Na wewe ungenifuadia mimi muhusika sababu kuna sura yangu.
Mangapi nimekuuliza iko yako wapi?
Ah, kama lipi?
Mangapi nimekuuliza? Hivi.
Ah, kuhusu ndoa yenu sitakuingilia.
Hebu nijibu
Dhambi nilizo nazo zinanitosha.
Juma kajua na miaka 12.
Ndio. Mimi nitoke hapa niende nikapige picha yako. Mimi wewe.
Never, haijawahi kutokea.
Juma hajatoka live, mbona
Sijatoka live eh?
Mm.
Ngoja nitoke.
Kuna siku gani mmesema mnivamie dukani hapa msapoti biashara yangu? Kwa hiyo nyie TV yenu na redio yenu imekuwa ni ya kudidimiza wasanii. Mmekuwa ni TV na radio ya kudidimiza wasanii. Stupid. Ndoa ya Wolper sijui. Ha? Okay, inawezekana sawa. Siko kwenye ndoa tena, lakini nataka kuambia siachwi, siwezi kuachwa, sitoachwa nikitaka mimi. Nikitaka mimi. Sio mtu yoyote yule. Hata huyo baba pia aje hapa aitwe kama ana uwezo wa kuniacha. Kama michepuko sijui kina nani, mna taarifa au mnahisi au mnadanganyika au mnadanganywa na huyo bwana yenu kama anaweza kuniacha, mwambieni kama anaweza kuniacha. Wapumbavu ni nani anaweza kuniacha? Excuse me, samahani mpaka nimesema wapumbavu. Msinizoee. Sitaki mazoea na mtu. Achaneni na maisha yangu. Achaneni na vitu vyangu. Kufa na kuzikana? Hivi nyinyi mnajua maana ya kufa na kuzikana? Sasa nataka niwape taarifa fupi tu. Itokee leo nimekosewa na hiyo mnayoita ndoa. Nikajua kabisa nimekosewa. Si niliwatangazia na mkasapoti na mkachangia.
Sasa nitakuja hapa hapa kuwatangazia kwamba nimeachana na ndoa yangu. Sio nimeachwa. Narudia tena, sio nimeachwa. Nitasema nimeachana na ndoa yangu. Tutalea watoto, lakini sio kuachwa. Sina nyota ya kuachwa, sina type ya kuachwa, sina uzee wa kuachwa na siwezi kuachwa popote pale. Nimemaliza. Asanteni kwa kuwa live. Karibuni msapoti biashara yangu. Nauza turmeric mafuta, turmeric wash. Hii hapa. Turmeric wash. Nina serum, nina cream. Naomba mje msapoti biashara yenu yangu. Acheni maneno. Kama kweli mnasapoti wasanii wenzenu na mwadidimizi, tangazeni biashara zao na sio kuongea habari za uongo. Mmeongea habari za uongo. Eti Wolper sijui ni kweli anajenga lakini kastop kujenga. Where? When? Aliamua kujenga na stop. Na ni kwa shida gani? Hiyo stop kwa shida gani? Okay, inawezekana. Lakini kwa nini usisifie kwamba mtu fulani kafanya kitu fulani, kapiga hatua fulani? Kwa nini unadidimiza kama hujatumwa, mchawi mzandiki mkubwa? Lini mmenisupport? Lini mmenisifia kwenye media yenu? Lini mmenisifia kwenye media yenu? Nauliza, lini mmesupport biashara yangu? Kila siku Wolper kafanya hivi kafanya vile, nimenyamaza. Mmeingia kwa kwamba nimeenda airport kupiga picha na kurudi. Mimi ha! Sijawahi kuwa limbukeni kiasi hicho. Sijawahi kuwa limbukeni kiasi hicho na sitowahi abadani. Mshindwe kwa jina la Yesu. Lord of Jesus. Kaanza kuwa chawa. Okay, nilishia kaanza kuwa chawa. Ulishia Juma. Okay, it's fine. Nimeuliza hivi. Wewe kaka, dada, ulipoanza kuwa punga, vitu vyote tunajua kwamba wewe ndo unayeonga. Na kuuliza tena na narudia tena, ni nani anakupa jeuri ya kukulipa kunichamba mimi kwenye media ya Diamond? Kwa sababu ukiangalia video, short video, it seems like umelipwa. Nani kakulipa? Inawezekana umelipwa nao wanaojiita wake wenzangu. It's fine. Lakini nataka nikwambie kitu kimoja. Mimi ni Jacqueline Wolper. Sijawahi, sitowahi, sitoweza kugombania mwanaume. Sijawahi, sitoweza kugombania mwanaume. Kwa hiyo kama kuna chochote au kuna yeyote anayekuonga uniharibie au uniongelee uongo na uchafu, mwambie amechelewa. I'm too busy. Yaani muda hautoshi, tunahadisia huku tunaenda namna hii. Ukome mashamsham, mkome, mkome kuniongelea. Nimetoa product mpya, nimejitahidi, napambana kila siku, mtoto wa watu. Nimepanda juu ya ngazi, nimepanda huku, nimepanda huku, mbona muongelee product zangu? Roho mbaya, wafisadi wakubwa, masnitch.
Msanii ilitakiwa isapoti wasanii. Najua biashara ni ngumu, najua content ni ngumu, it's fine. Waandishi, wanahabari, watu wa media wanategemeana na wasanii. Wasanii sisi ni wenu na nyie ni wa kwetu sisi. So inapotokea kuna content yoyote ambayo mnaweza kuifanya, it's fine. Lakini usimdidimize mtu to the maximum kwamba anaona kabisa kwamba huyo amelipwa kwa ajili yangu. Sio sawa. Haiko sawa. Yaani wewe unakaa, yule kaka mfupi yule naye kabadilisha nani, I mean, kabadilisha nini, kabadilisha mahojiano, kabadilisha nini maongezi, Juma akarudisha tena. Kama Jackie, kwa mfano Jackie, unajua akaanza kunipamba kinafiki. Juma, you're not my friend. Rafiki yangu hawezi kuniongelea uongo uliopitiliza. Wewe umeniongelea uongo uliopitiliza. Naenda airport kupiga picha na kuondoka. Umeangalia nimeingia kwenye sanaa mwaka gani? Na umeangalia wewe umeanza kuitwa Juma mwaka gani? Uje nikuta wewe. Kabla hujaanza kunengua. Nilikuwa wapi mimi? Nilikuwa na nini? Eti alikuwa anajitafuta, sio mbaya. Hello? Kujitafuta where? Kujitafuta which? Mchawi mkubwa wewe. Eti mnakaa kabisa. Wakati wao wanashindana, mimi nilikuwa najenga. Dida, you're my sister. Wewe ni dada yangu, tumekutana China how many times? Kwa nini hujamkosoa huyo Kisoda? Kwa nini hujamkosoa na kumwambia kwamba hapana, Jackie yuko hivi, yuko hivi? Dida, hujanipa dili wewe juzi tu ya saluni. Ni shilingi ngapi nalipa? Kwa nini hujamkosoa? Ninashindwa kwenda airport na kupanda ndege na kuondoka. Kwa nini hujamwambia kwamba no, Jackie hayuko hivyo?
Kumbe nilikuwa napoteza muda, ni utoto nilikuwa nautumia. Ule muda ambao natoka naenda mashindano yalikuwa mengi, kipindi kile kina Wema kweli wa moto.
Ah, kipindi kile mashindano yalikuwepo. Wa moto.
Watu wanashika.
Sasa kipindi kile wao wanashindana kusafiri, mimi ndo mwenzao, akili yangu ikanipelekea kwenye kujenga. Kwa hiyo hata nikiweka kiglasi changu kwenye nyumba yangu, jamani, mniache.
Umeona eh? Ni ya kwako, wakuache.
Mniache mjue.
Dida, wakuache kina nani dadangu? Wakuache kina nani? My sister Dida, hii dunia tunapita. Hii dunia tunaacha kila kitu. Kama mtu ameshatoka kwenye maisha ya kujigamba, mwache. Kama mtu ameshatoka kwenye maisha ya kushow off, mwache. Dida, umenikosea adabu sana kusema kwamba sisi tulikuwa tuna show off, wewe unajenga. Which house? Nyumba ipi Dida? Hiyo hiyo unayopostigi au kuna nyingine? Hiyo nyumba unayopostigi ukiwa kweli huko nje unakunywa wine, au kuna nyumba nyingine? Let me tell you my sister. Let me tell you my sister Dida. Umeona ile nyumba yako? Magari yako. Haya magari yako mawili yote, nyumba yako. Nyumba yangu ya nje, sio nyumba yangu, nyumba yangu ya nje ya wafanyakazi wangu na studio yangu ya juu ndio nyumba yako wewe. Sijitapi, sijitambi, Kwa sababu kila kitu tunakiacha hapa, lakini mnataka tufanye maisha ya kuonyesha. Kama nyie mnaonyesha, sisi hatuonyeshi. It's okay. It's very okay, kwa sababu kila mtu kajiamulia maisha yake. Nilikuwa Wolper ni Mama P. Sasa Mama P nimeamua sionyeshi. What's wrong?